Yes, kokote pale ulipo, karibu ndani ya 69 Sports, na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye inahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa hivi sasa inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, bado tupo na michuano ya CHAN ambayo inaendelea kupepeta ama kutembea na kufanya vizuri ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini pia bila kuwasahau wenyeji katika michuano hii pamoja na Kenya na wenzetu Uganda. Hatimaye Watanzania tumetinga katika hatua ya robo fainali, na katika hatua hiyo ya robo fainali tunaelekea kucheza na Morocco. Lakini siku hii ya leo sipo peke yangu mundani, niko na mchambuzi jadidi kweli kweli, Suleiman Issa.
Yeah.
Uko vizuri?
Niko jadida kabisa.
Uko sawa sawa?
Yeah. Kama nilivyo jina langu Suleiman Issa Ball Poacher. Niko vizuri.
Hatimaye Tanzania tunatembea kifua mbele.
Yeah. Tunaelekea hatua inayofuata ya robo finali.
Ndio.
Tunakutana na top giant wa soka la Afrika.
Ndio.
Hapa namaanisha Morocco.
Hapo kabla kwenda kuzungumzia katika mchezo huo wa robo fainali ambapo Agosti 22 timu yetu ya taifa inaenda kushuka dimbani pale katika dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Morocco. Tugusie kwanza katika mchezo uliopita kati ya Tanzania ama Taifa Stars dhidi ya Central Africa.
Africa.
Ehe. Mchezo dakika 90 zinamalizika suluhu ya kutokufungana bila bila. Ulikuwa ni mchezo wa namna gani haswa? Tuanzie hapo.
Kiufundi ni ulikuwa mchezo mzuri kuutazama. Ukiangalia hata kwa mbinu ambazo wameingia nazo walimu wa pande zote mbili, hapa namaanisha Hemedi Suleiman Morocco, lakini pia kwa mwalimu wa Central Africa. Hemedi Suleiman Morocco aliingia na mfumo wa 3-5-2, mfumo ambao mabeki nyuma wanakuwa watatu, wale mabeki wa pembeni wanapanda juu, alafu yule kiungo namba 6 hapa namaanisha Yusuf Kagoma anashuka chini kuungana na wale mabeki wawili wa kati ambayo Ibra Baka pamoja na Dickson Job kutengeneza shepu ya watu watatu nyuma.
Ndio. Ndio.
Katika eneo la kati walikuwa kiungo mmoja anapanda juu kwenda kutoa sapoti kwa wachezaji wawili ambao wanasimama katika eneo la mbele. Walikuwa wakicheza katika kuyatanua wide, pia kupiga pasi ambazo zilikuwa zinakwenda kuzifungua safu ya ulinzi ya Central Africa. Tulikuwa tunatazama namna ambavyo wanafanya zile progressive passes, namna ambavyo wanafanya progressive carries kwa baadhi ya wachezaji. Hapa tunamaanisha Pipino akifanya kazi kama hiyo, lakini pia bila kumsahau mtoto ule Shehani Ibrahim. Walijitahidi kwa kadri ambavyo waliweza kuifungua safu ya ulinzi ya Central Africa, lakini pia Central Africa nao hawakuwa kinyonge, walihakikisha kwamba wanacheza compact, wanakuwa wagumu nyuma kule kuhakikisha wanawazuia Taifa Stars wasilete madhara katika eneo lao.
Ndio.
Kama ambavyo defensive za tactics za defensive zinasema, maana kwamba ukitaka kumzuia mpinzani make sure kwamba unakaa compact, muwe karibu karibu.
Ndio.
Ndicho ambacho walikuwa wanakifanya Central Africa. Lakini pia kuna muda nilikuwa naona wakibadilika kutoka kwenye zone marking kuja kwenye man to man marking.
Ndio.
Hii ilikuwa inawasaidia namna ambavyo kuna muda wachezaji wa Tanzania walikuwa wakishika mipira wanakuwa hawajui waipeleke wapi mipira kwa eneo sahihi.
Ndio.
Hii inamaanisha nini? Maana kwamba wachezaji wa Central Africa walikuwa wanafanya kitu kinachoitwa zone marking. Wanakuacha uwe na mpira hali ya kuwa wewe mpira unakuwa haujui upeleke wapi na kwa wakati gani upige mpira huo. Hii ndiyo hali ambayo iliwakumba Taifa Stars na kupelekea mchezo ukamalizika kwa suruhu ya bila kufungana.
Ndio. Tunaelekea sasa katika hatua ya robo fainali, huku katika hatua ya makundi Taifa Stars tumetinga kibabe, tunaweza kusema hivyo, alama 10 si haba.
Yeah.
Lakini tunaenda kukutana na Morocco. Morocco katika uga ama katika soka la Afrika tunaweza kusema sio washindani wa kubeza.
Yeah, ni top giant.
Yes, tuliweza kumuona mwalimu aliweza kuwapumzisha baadhi ya nyota, kwa sababu tuliweza kumuona wakina Clement Mzize hawakuweza kucheza, wakina Shomari Kapombe huku pamoja na Mohamed Yes, katika kile kikosi chake cha kwanza hakikucheza.
Mudathir Yahya.
Tunaelekea katika hatua ya robo finali, unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani na kipi benchi letu la ufundi kiweze kuzingatia katika mchezo huo dhidi ya Morocco ambao wanaonekana kuwa vizuri kweli kweli? Na ukitazama katika kikosi chetu cha Tanzania tunasema tunatengeneza nafasi, lakini katika ile safu ya Ushambuliaji kumalizia nafasi nyingi zimekuwa ni tabu.
Yeah. Kwanza naweza sema kwamba mchezo utakwenda kuathiriwa na mbinu za walimu wa pande zote mbili, namna ambavyo watauchukulia huo mchezo, namna ambavyo watawekeza mbinu zao katika uwanja wa mazoezi katika kuelekea huo mchezo, ili sasa kudadavua kwa kina, ili tugundue kwamba lazima tuangalie weakness pamoja na strengths. Kwa upande wa Taifa Stars wana weakness sehemu gani na strengths yao ipo sehemu gani, lakini pia bila kuwasahau Morocco. Kwa upande wa Taifa Stars weakness inakuja katika upande mzima wa kujilinda, hususa wanapokutana na timu ambayo yenyewe inafanya safari nyingi ya kuzisambulia lango lao.
Ndio.
Tunashuhudia mara kadhaa Taifa Stars ikiwa inacheza na mpinzani ambaye yeye anabaki nyuma, wao huwa wanaenda kushambulia. Namna ambavyo wapinzani huwa wanakuja kureact kulielekea lango la Taifa Stars, tunaiangazia ikifanya makosa mengi ambayo yanapelekea kuna muda kutengenezwa chansi za wazi ambazo timu pinzani wanashindwa kuzitumia.
Ndio.
Na ukiangazia hizo chansi ambazo zinatengenezwa, hata ukitazama ile expected goals na expected assist inakuwa kwa kiwango kikubwa, ambayo inaonyesha kwa kiasi gani nafasi ilikuwa ya wazi kabisa kwenda kuconvert kwa goli, lakini wapinzani wamekuwa hawafanyi hivyo.
Ndio. Kwa magoli.
Sasa tunatazama mpinzani wanaoenda kukutana naye katika robo finali ya michuano ya Chani. Ni mpinzani ambaye ni top giant, ana wachezaji bora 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 ambao muda wowote saa yoyote wanaweza wakafanya kitu chochote. Hapa utazungumzia kina Osama Osama, lakini pia bila kumsahau Yusuf Belammari, beki wa kushoto, amekuwa akipanda sana na kufanya hatari nyingi sana katika malango ya mpinzani. Tunazungumzia labda mchezo aliocheza na Kenya, amekuwa pia akifanya hivyo, lakini hata mchezo ambao umetoka kupita tumezungumzia akitoa pasi ya usaidizi wa goli, lakini pia bila kumsahau Mehil ambaye alishinda magoli mawili huku Osama akishinda goli moja kwa mkwaju wa penalty.
Ndio. Penalty.
Unaweza ukatazama kwa kiasi gani namna ambavyo Morocco inacheza. Ni namna wanaweka mpira chini, wanafanya build up kuanzia nyuma. Wanapokuwa wanatoka nyuma mpaka eneo la kati central, huwa wanatumia zile set na parts fupi fupi.
Ndio.
Wanapofika katika eneo la kati kuelekea sasa kwenye final third ya mpinzani, huwa wanabadilika na kuwa quickly zaidi katika kuliandama lango la mpinzani, hali ambayo inapelekea wapinzani wengi ambao wanakutana nao wanashindwa kushikilia bomba kwa dakika 90, ukiwatoa Kenya ambao walikuwa sugu zaidi katika michuano hii mpaka kufikia hivi sasa.
Ndio.
Wanafanya progressive passes nyingi, wanafanya zile progressive carries nyingi, lakini pia wanafanya kile kitu kinachoitwa expected threat. Hawarudishi sana mipira nyuma. Mipira yao mingi inakuwa katika kuielekea lango la mpinzani. Expected threat inapokuwa kubwa inamaanisha kwa kiasi gani ambavyo wanakwenda kulishambulia lango la mpinzani kwa hali kubwa. Hata tukitazama kwa mchezo ambao wamecheza wa mwisho dhidi ya Zambia, ni dhidi ya Congo DR.
Zambia. DR Congo, yes.
Yeah, ni mchezo ambao hata ukitazama ile PPDA, maana kwamba namaanisha passes per defensive action, ilikuwa ni kubwa zaidi, ilikuwa ni ya 8. Ikiwa PPDA ya 8 inamaanisha walikuwa wanafanya kitu kinachoitwa ile kukabia juu zaidi.
Ndio.
Na ukitazama kwa upande wa Kongo, wao PPD yao ilikuwa imeanzia 13 kupanda juu. Inamaanisha wao walikuwa wanafanya mini block huku wakirudi zaidi chini kwenye row block, hali ambayo ilikuwa inawapelekea kureact kama team namba 2, wanamsubiri mpaka Morocco aje, then wao wareact kwa kufanya counter attack ambazo ni collective counter attack pamoja na solo counter attack.
Ndio.
So unaweza ukatazama ni kwa kiasi gani Morocco wamekuwa bora katika maeneo hayo. Lakini pia ni Morocco hii ambayo ina wachezaji wazuri, lakini pia wana madhaifu yao. Madhaifu yao mengi yamekuwa ni kujisahau.
Ndio.
Wakienda kushambulia, wanapokuwa wanashambulia mabeki wa pembeni wamekuwa waki overlap kwa kiasi kikubwa, hali ambayo inapelekea kutengeneza space katika maeneo ya pembeni, na ikiwa ametengeneza space katika maeneo ya pembeni, maana kwamba inamruhusu mpinzani yeye ambaye anaweza kureact kwa kufanya zile counter attack za haraka, inaweza akatumia makosa hayo kujinufaisha katika kwenda kupelekea msiba katika lango la Morocco. Mara kadhaa pia tumeshuhudia Kenya wamewafanya hivyo hivyo.
Ndio.
Yusuf Belammari alipanda juu na beki wa kulia pia alipanda juu, hali ambayo ikapelekea mshambuliaji wa Kenya kupiga ule mpira, kupewa mpira na kutuliza na kupiga, hapa namaanisha Lian Ogam. So unaweza ukaona ni kwa kiasi gani Morocco wako wana strengths na madhaifu yao yako kiasi gani.
Ndio. Sasa katika mchezo huo mwalimu anaingiaje mwalimu Hemed Morocco? Tumeona Morocco udhaifu wao pamoja na ubora wao, hapo umetoka kuwazungumza vizuri kabisa. Tunaingiaje Tanzania ili hali katika safu yetu ya ushambuliaji haiwezi kufanya vizuri kiasi hicho?
Kwanza inabidi ifahamike kwamba Tanzania anaingia katika mchezo huu ili atafute matokeo mazuri, lazima atambue kwamba anaingia kama timu namba 2 kiwanjani. Maana kwamba yeye atamsubiri Morocco kwanza afanye, then yeye ndo areact. So mfumo ambao unaweza ukambeba Tanzania katika kuelekea mchezo huu kwanza ni mfumo wa mama kabisa wa 4-4-2, mfumo ambao unaweka balance kabisa katika kucheza kiwanjani, maana kwamba nyuma wanakuwa mabeki wanne, lakini pia viungo wanne na washambuliaji wawili.
Wanne, mshambuliaji wawili.
Hii inaenda kusaidia nini? Maana kwamba nyuma mabeki wanakuwa wanajitosheleza.
Ndio.
Hata ukilinganisha mfumo ambao walicheza mechi iliyopita, huwezi ukacheza na Morocco kwa mfumo ule wa 3-5-2.
3 2.
Ni mfumo ambao unamruhusu mpinzani wako apate chansi nyingi kama atakuwa ana react wewe ambavyo utapanda kwenda kumshambulia. Kwa hiyo mfumo ambao unambeba Taifa Stars kuelekea mchezo huo ni 4-4-2, mabeki wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili. Pia katika eneo la kiungo kuelekea mchezo huu wa Morocco wa robo finali, viungo wanatakiwa wawe macho zaidi katika kuhakikisha kwamba wanafanya kazi chafu kiwanjani, kwa sababu Morocco wana wachezaji wazuri, wachezaji ambao wana zile quick reaction.
Ndio.
So ili uweze kuwakabili wachezaji wa Morocco, lazima naye pia uwe na hiyo ile quick reaction yako naye iwe kubwa, kuhakikisha kwamba unacheza nao bato kwa bato. Kitu ambacho naweza kusema ukiingia na mfumo wa 4-4-2 pia wakafanya kitu kinachoitwa man to man marking.
Ndio.
Hii itasaidia kuwaondoshea utulivu kwa wachezaji wa Morocco, kwa sababu muda mwingi watakuwa wakigongana zaidi, kitu ambacho kitawapelekea Morocco kureact na huenda wakatoka mchezoni, kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa Taifa Stars.
Wa Morocco. Hapo ndo nimeona umezungumza kama Ali Shabani Kamwe anamwambia Kagoma, bwana nampa maelekezo, wewe gonga gonga. Sasa Isa, katika hatua ya robo finali ni mchezo mkubwa na mchezo muhimu kwelikweli. Taifa Stars inashuka dimbani, inategemea sana sapoti ya mashabiki. Mwitikio umekuwa sio vile ambavyo kama ambavyo Kenya wanafanya, kama ambavyo Uganda wanafanya.
Mbovu kabisa. Kabisa.
Nini kifanyike kuelekea katika mchezo huo muhimu wa robo finali, mchezo wa mtoano, ili mradi Taifa Stars iweze kuwa na mashabiki wengi ama taifa iweze kuwa full house?
Kwanza naweza sema kwamba sisi wenyewe kwanza wa Tanzania tunapaswa tutambue kwamba wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa, Taifa Stars, ni wanatuwakilisha sisi wa Tanzania kwa ujumla. Mara kadhaa wasemaji wa timu mbalimbali wamekuwa wakiungana kuwa kitu kimoja katika kuisemea jezi ya Taifa Stars. Walikuwa wakihamasisha kwa wingi, lakini bado hamasa zao hazikuweza kufua dafu na kuwashawishi wa mashabiki wengi kujitokeza kiwanjani. Hii inapelekewa na nini? Tukisema kwamba ni matokeo mabovu, hapana. Taifa Stars amecheza mchezo wa kwanza ameshinda, wa pili ameshinda, wa tatu pia ameshinda, mpaka anacheza mchezo wa tatu ni timu ambayo ilikuwa namba 1 kwa kuperform katika michuano hii ya CHAN.
Ndio.
Lakini tazama namba ambayo ya washabiki ambao walikuwa wanajitokeza kiwanjani, ukiachilia mbali kuna mchezo ambao mashabiki walikuwa wanaruhusiwa waingie bure kiwanjani.
Ndio.
Mchezo uwanja
Tiketi zilikuwa zinanunuliwa ila wanapatiwa mashabiki.
ni sawa sawa na bure sasa.
Sawa sana, lakini si zimelipiwa?
Zimelipiwa, lakini kwa mtu yani ilikuwa ni miguu yako kufika kiwanjani, unapewa yani kama tu kikadi kitambulisho, bwana ingia.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo ni naweza sema kwamba hata ukitazama uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja unaingiza mashabiki 60,000.
Nini?
Sasa tuangalie katika mji huu wa Dar es Salaam una wakazi wangapi? Kama kila mkazi mmoja akajaa na ile spirit ya kuitetea nembo ya Taifa Stars kwenda kiwanjani kuwapa support wachezaji ambao watatuwakilisha, sidhani kama kuna kitu kinashindikana. Kila kitu kinawezekana. Kenya kwa nini wameweza? Moi Kasarani inaingiza mashabiki 5,000, 55,000. Lakini ukitazama Wakenya wamekuwa wakijitokeza na uwanja umekuwa uko full house. Mandela Stadium ni uwanja ambao unaingiza mashabiki 46,000.
Ndio.
Lakini ukitazama ambavyo Uganda ikiwa inacheza, wa Uganda wengi wamekuwa wakijitokeza na kuisapoti timu yao, hali ambayo ilikuwa inapelekea hata kupandisha morali kwa wachezaji wao katika kuyatafuta matokeo kwa udi na ugumba.
Timu yao.
Kwa hiyo kitu ambacho naweza sema kinatakiwa kufanywa ni wote wa Tanzania, kila Mtanzania ambaye Yeye anajijua ana uraia wa Tanzania, Basi ajihakikishe kwamba anakwenda kusapoti Taifa Stars katika mchezo huo wa robo fainali, kwa sababu ni mchezo ambao Taifa Stars anahitaji vitu vingi kushinda, mbinu anahitaji, lakini pia bila kusahau mashabiki wengi, kwa sababu wanacheza na top giant.
Tanzania.
So kama unacheza na top giant, at least hata ukiwa na mashabiki tu, hii inaweza ikawa ni faida pia mojawapo kwako katika kuelekea mchezo.
Yes, tumalize na neno hilo la Suleiman Isa ambaye anakwambia Watanzania kokote pale ulipo, basi tuweze kuwa wazalendo na tuweze kujitokeza kwa wingi kwenda kuishangilia timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, siku hiyo ya Agosti 22 katika hatua ya robo fainali dhidi ya Morocco. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia hapa Yes.
Suleiman Isa. Yeah.
Mchambuzi wa kandanda jadidi kweli kweli, anakuja kwa kasi ya 5G. Nyuma ya kamera amesimama director makini kweli kweli, Sultani Goma, ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kweli kweli, kila kitu kinakwenda mafuta. Shukrani sana Sultani Goma kwa picha ngafu. Huku naendelea kuselelea matangazo haya.